Niaje wase, welcome back. Welcome back to another episode. Asanteni sana for joining us. Leo pia tuko na another interesting guest. This time I think tutawapea perspective different. Tumekuwa tukileta maplayer sana. This time tumeleta mzee akona mwili ya reso. I think in another life angekuwa anaweza pursue hiyo career. So without taking too much time, tuko na Dimore, Umeme na legend mwenyewe Jimmy. Jimmy, karibu.
Asante.
Please tell us about yourself. How did you start your journey? You know, what got you interested in football? Yeah, tell us. Please be as open as you can. Hii ni safe space. Hakuna mzee atakupiga ngeta. So yeah, karibu.
Safi.
Welcome.
Asante. Asante sana. Nikianza kwa majina, naitwa Steve Bellamy. Niko na nickname ya Onger. Journey yangu ya football haijakuwa mbaya, naweza sema ilikuwa mzuri somehow. Yes, but nikianza kucheza ball, nilianza kucheza ball 1999. Yes, 1999, hiyo ndio nilikuwa nikimaliza high school. Nilianzia Riondonga High School, pale Kisii. Nikaingia Sony Youth. Kutoka Sony Youth nikakimbia Agro. Kutoka Agrochemical nikakuja KRA.
Okay.
Yes.
Okay, hiyo ni interesting. So ulikuwa unacheza position gani?
Nilikuwa goalkeeper.
Awacha bana mtu wangu. Hii height tuna need pale mbele.
Nilikuwa goalkeeper.
Unakumbuka last week nani aliongelea Goalkeepers Union?
Hatudo.
Sema ni zi fili, sema wase wako together mbaya. Si food tu. Okay.
Yes.
So take us through that journey. Let's go from club to club because niko sure so many people wanataka kujua what your thought process was like as you went step by step, as you went up the Kenyan football pyramid. Because I think one of the things to notice kwa hii show ni unapata ni kama ni luck, it's like a game of luck. Unapata kuna mse aliplay NSL, kuna mse hakuplay NSL akaenda league, kuna mse tu alitoka high school akaenda league. So my question for you is, please tell us what it was like, and yeah, just talk about it as freely as you can. Tuambie what it's like, because nakumbuka 2015 niliplay game moja versus Agrochemical NSL. Hiyo team ni mbaya. Wa, it was difficult.
Yeah.
So yeah, please take us through your journey. Maybe utuambie what was like, especially as a young man in the 90s. Unajua umesema umeanza ball 99, I was 4. Mi at hiyo time sikuwa nafikiria
Bado ulikuwa mdogo.
nilikuwa young sana.
Yeah, bado.
So yeah, please feel free to tell us what that was like, what it was like for you as a young professional. Yeah, the journey.
Naweza sema hiyo time kukuwa mbaya because ulikuwa unapata tulikuwa na macoach wale walikuwa wanatumotivate sana. Kama Sony Youth tulikuwa na alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuita Coach Babu Kevo. Saa hii yuko Mara, Mara FC. Yes. Huyo coach alinimotivate sana juu pia alikuwa former goalkeeper wa Sony. Alinimotivate sana nikajua kumbe naweza make hii kitu. Kutoka Sony Youth siku manage kuingia Sony Premier.
What happened?
Kitu ili happen, nilienda kucheza tona ingine Mbita. Huko Rusinga. Sasa kutoka huko kukuja, kocha akanigeuzia. Akasema nimeepa kambi, ikabidi sasa ninyimwe hiyo opportunity.
Just because of that?
Yeah.
Nothing else? Haukuwa na injury, hakuna kitu yoyote ulipata huko?
No, sikuwa na injury.
Na mbona hataki kucheza tona? Hiyo ni ile tona anasikia ati ikifika gasemi kama kuna pena mafano anakutoa mbio na kijiti ukiuza, ama sio hiyo?
Ni hiyo mzee.
Ni hiyo, si ndio?
Ni hiyo kabisa.
But I don't understand because you're young. It's a good experience for you.
Hata mi sikuelewa, but sikukufa moyo. So after that nilirudi home kidogo because ilipata kama hiyo nini, hiyo window ilikuwa imefungwa. Na hiyo time kulikuwa tu na NSL. From NSL ilikuwa ni Premier. Hatukuwa na hizi ligi ndogo ndogo. Yes. So.
So ile hiyo period niliamua nikaenda Muhoroni Agrochemical. So Agrochemical walikuwa na the late coach ule alikuwa Western Stima,
Nani? Western Stima?
Omino.
Omino.
Omino the coach.
Yeah, kocha Omino.
Okay.
Hiyo ndio alikuwa Agrochemical. Yes. So kuenda hapo kulikuwa na player anaitwa Steve Biko, siwezi msahau.
Steve Biko Wadago ama
Yeah.
Ah, si Wadago.
Kulikuwa Dago ni love, by the way.
Wadago,
Wadago, the last time tulikuwa naye Sony.
yes.
Ah, okay.
But nilipata kama amesare.
Oh.
Okay.
Kuna huyu Steve Biko midfielder. Huyo ndo player alini keep home, nikafeel niko nimefika home pia.
Okay.
That is in Agrochemical because pale ulipata pia ma players, kwanza department yetu ya goalkeeping, unaingia hivi kila hakuna player anataka kuapproach.
Na Agro ni kama Sony, because Sony tulikuwa tunastay pale kwa zile makeja. Wako na camp.
By then hawakuwa na camp, walikuwa naishi hapa juu kwa hii mtaa ya Muhoroni.
Okay.
You know, it's so interesting. Udi Mori ananiambia kuna kitu funny ananiambianga. Magolkipa wananga mabeste kwa team. It's very hard for you to find, let alone even amongst yourself as goalkeepers, someone who ati ni best yako. So for you to say mazee midfielder ndio best yako, is it something that happened because maybe mlikuwa mna stay pamoja, ama how did this friendship blossom into whatever it became?
Ah, Biko hata sikuwa namjua, ni vile niliingia hivi na hiyo asubuhi nikapewa chance ya kutrain na team
Hivyo tu.
hivyo tu, nakaona sikuwa na expect
Huko una expect hata. Wewe ulitoka tu ukakamtizi ukiamba wewe cheza.
cheza. Unajua by then ulikuwa na babagi yako, wewe unaenda kusakanya, unaenda kutafuta because unataka, ni passion, unataka kucheza ball.
I think you mentioned something very interesting. I want to ask you because for me, it got to a place I gave up, I quit. Nilitupa towel. Umse alifika mahali akasema acha transition into coaching. Umeme the same. For you, keeping in mind we have a lot of young players sahi wenye wako kwa game, tuko na wenye wanataka kuingia kwa game na tuko na wenye hata waja make any of those steps. So for you, I would like you to take us back to that place. What is the main reason why you didn't give up? Because it's very easy to give up, maze. Kusema tu, acha niache hii kitu.
Hiyo ni swali poa. Mi singeweza ku give up because mi ndo nilikuwa breadwinner kwa familia na nilikuwa natoka kwa low family.
How many were you?
So
Siblings?
we were five and the late one.
Oh, okay. Poleni sana.
Yes. Oh, asante.
So ulikuwa unabeba hiyo kitu na wewe kila saa hata ukienda tizi?
Yeah.
Wow. Because it's very interesting. The first thing nilinotice leo nikikumeet ni your demeanor. Now I played as an attacker, him as an attacker, huyu ni mzee wa kila mahali. So when you meet a keeper, it's very interesting. I can understand why he was telling me you guys are different. There's a way you are. Uko very calm.
Yeah.
Can you tell us maybe how or what, how, maybe how you grew up, what contributed to you developing this persona? Because uko na presence, msee, nikikuona hivi na feel, nikikuwa na kam kupiga pena against you, maybe pale last minute, maybe nitapiga nje. You seem very calm.
Lakini watu wa madabo wapigagi nje.
So
Huyu mzee ni mtu wa dabo, hata umeme asikudanganye. But anyway, hiyo ni poa tu hiyo character.
he's very calm.
Yeah.
Ati nimecheza na Ongeri. Funny thing, nimecheza naye almost two season KRA. Hivi tu unamuona ni vile yuko. But game ikianza, wewe na yeye si mabest. Juu chali nilikuwa nikipiga blunder kule mbele. Hata niambia kila kitu. But game ikiisha, I think ni character ya goalkeeper. Game ikiisha tu atakusalimia. But juu ya game ikianza yuko tu job.
Ana grudge.
Hata kule hata kutoka vile anataka because anataka hiyo. Once ashapiga hiyo 19, hakuna kitu ana expect huko mbele.
Pia ku add on that, papa, footballers nje ya pitch normally si ni wase huwezi dhani huo mzee ndo alikuwa kwa pitch.
Yeah. Yeah.
Ni interesting sana, unaweza meet player ametoka game nje ya pitch sio the same, lakini kwa pitch
He's an animal. Anavuruga mbaya sana, si mchezo.
Kweli.
Anavuruga mbaya sana. So yes, yangu ni kulikopoa kidogo zini papa alikuwa anakuuliza time ile ilifika uko na hii ball sasa hivi inafika hainisaidii. Wewe uliona ilikuwa ni time gani hiyo unaona niache ball? Because ukiangalia nyuma uko na responsibilities, kuna watu wa kutegemea na bado unataka kucheza ball. Nini ilifanya along the way uko na wacha nirushe towel?
Ilikuwa ni 2007. 2007 ilikuwa mbaya. Hiyo ilikuja ikafanya tena nichukie ball kwa maisha yangu. Nilipata injury ya kwanza. Hii ni second time nikirudi Agro.
Ah, okay.
Yes, 2005, 2006 nikaenda nikapata injury. So kupata injury, management walini frustrate sana because nilienda nikaekewa plaster. So nilikuwa natembea na crutches, nikaona kama management ya team ndo inani frustrate hivi, na nilikuwa active, na nikiangalia nyuma pia ni kuna watu wananitegemea. Niliona ni kama yani dunia imeisha. But pia hiyo sikufa moyo vile, because nilikuja after 7 months nilipona. Kupona hivi nilipona kaa nimepigwa na release letter.
What caused your injury?
Yes.
What caused your injury?
Niliumia tu kwa ground.
Tizi ama game?
Tizi ilikuwa nimepiga game ya Saturday. Sasa ile warm up ya Sunday, tuko na game pia Sunday.
Hey, ngoja, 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 ngoja. Wait, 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 wait. Umecheza game ya ligi ama friendly sato?
Ligi?
Na kuna game gani hii tena Sunday?
Unajua hiyo time kulikuwa na games za league zilikuwa zinachezwa Saturday and Sunday.
Games zilikuwa mbili, papa. Yeah.
Ai bro, hapana.
Yeah, basically
Hapana.
Ilikuwa hivyo.
teams zilikuwa na nearly 40 players.
Kwanza game mbili.
So we play Saturday and Sunday. If you go to maybe Western Region, unacheza na Sony, unaplay na Shabana.
Yeah.
Ukienda Nzoia, maybe unacheza Nzoia, unacheza na Mumias. Hivyo ndo league ilikuwa.
Yeah.
Two games every weekend.
Na mbona unazicheza back to back kama mko watu 40?
Kweli. Unajua sasa ina depend na coach. Coach akikutambua, alafu pia mi nilikuwa fiti, nashukuru Mungu.
Hiyo time.
Hiyo time nimecheza na Ray, nimecheza na coach Umeme, wote wananijua.
So umepewa game, umecheza poa jana, no problems.
Yeah.
Take us through the next day.
Yeah, no problem.
You're playing the second match. What happened? Nini happened?
Nilikuwa naenda kuokota ball, mguu ya left ikabaki chini. Sasa players wakafikiria, huyu jamaa huwaga Simba. Wanafika nitaamuka, nikalala chini.
Goti, si ndio?
Ilikuwa yeah, hii mfupa ya juu.
Ankle. Oh, hiyo tibia yako ya left.
Lakini ilikuwa ile ndogo.
We, we, we.
Yeah. So ikabidi nikimbizwe Salom Hospital.
So club imeona this whole process. Na unasema bado anakufrustrate.
So unajua ukishapigwa plaster, unajua sasa wewe so huwezi saidia timu. Ilifika mahali mpaka hata players wanatoka Nairobi game, wanapita tu hospitali iko hapo, lakini barabara ndio hiyo, wanapita hapo wanaenda.
Hakuna msee anakam kukucheki.
Hakuna msee anakam kunicheki.
Manze ukiwa injured.
Ray ilikuwa mbaya.
No, that's a bit extreme. Aje.
No, it usually happens kwanza kama yeye ndo alikuwa top goalkeeper, na the other goalkeeper alikuwa iko nje sana. Sioni aje kuja kutembelea mimi. In fact, kwangu mimi nafurahia. So sioni nikuje aje gani kutembelea nikuje nipate sympathy ile ni aje utapona. Mimi yangu ni the more unakaa hapo, the more unapata playing time.
Na hiyo time kulikuwa na doc kwa team ama
Yeah.
Yeah, tulikuwa na doc.
alikuwa na support?
Ule pia alikuwa tu doc wa nafikiria aliletwa na mtu kwa timu. Ule alikuwa pia doc mwenye amesomea
Hakuwa certified.
Hakuna pepa.
Hakuna paperwork.
hii kitu, ona hakuna pepa.
We block.
Ni mzigo tu.
Bro, uliniambia hii kitu juzi, mradi ni mbaya, mradi taribu ball.
Ni mzigo.
Mradi zile mradi ni vitu
Mradi.
Eh?
ziko papa, ziko mpaka sahi.
Ah, mazee.
Ziko mpaka sahi.
Eh?
Kuna mtu aliniambia kitu, unaweza kuwa na mradi mmoja, sio watu kwa timu wako 30 au 29 ni watu wa shughuli.
Yeah. Yeah.
But bro,
Na ni ukweli.
Lakini mradi mmoja inakutolea mpango.
Ndio hiyo.
the team doctor is arguably more important than even the coach.
Na hiyo time kulikuwa na stories za union ya players because I think Hata mi sikudhani nitacheza ball hiyo time. Hiyo time sikuwa nafikiria.
Hatukuwa na hakuna.
Hakukuwa na union kama Kefa sahi.
Ah, zizi.
Hizo vitu nimekuja kusikia nikiacha ball. Ndio naona Players Union. Za KPL mimi sikuwa na kitu kama Players Union. Hakuwa na kitu. Na kama ilikuwa iko chini ya maji.
Hakukuwa.
Mbona uko na union ya maplayer iko chini ya maji?
No, ni poa kukuwa nayo because mchezaji akiumia, now we are talking maybe ameumia in the line of duty.
What's the point though?
Na club imemwachilia. Na most of the clubs za Kenya, ukiumia they get rid of you because wame spend much on you. So they have to get rid of you, weke mtu mwingine. They prefer ukae kando weke mtu mwingine, which is very bad. Sawa, wamekuweka kando. So what next after you tumekuweka kando? So tumekuachilia, then what next?
Unajua, Steve amesema something very painful.
Yeah. Yeah.
Wase wanatoka tizi, wanatoka games. Hiyo siko kwa njia, it's on their way home.
Hakuna mtu anaingia. Hakuna mtu anaingia.
Hakuna mse hata mmoja alikam kumcheki. Hiyo ni nini? Unajua time ya Ray, time yangu, maze time unaenda kwa doc ni time tizi inaendelea.
Yeah.
So chances of anybody kukam kukucheki ziko less. But sana sema kitu, hiyo ni kitu mbaya sana man.
Normal.
Sincerely.
Na rehabilitation ili take how long?
Nilitake 7 months.
Ukarudi.
Nikarudi. Sasa ile kurudi, nikarudi tu form poa. Si ndio nikaingiaga KRA, ilikuwa ni 20 209.
2 9 to 10.
209 nimeingia KRA 209.
9 to 10 now. Yeah, to 9.
Na hizo time saizi unajua tuko kwa modern football.
Yeah.
Hizo time goalkeeping, unajua goalkeeping ni key.
True.
Ilikuwa aje? Mlikuwa mnatrainishwa aje? Because saizi naona watu wase wanacheki video za maattackers, wanapiga pena wapi, vitu zimeevolve na crossing nini.
Yes.
Hiyo time tizi ilikuwaje?
Ray, naweza sema ilikuwa ni wewe ujitume. And on the other hand tulikuwa na aitwa Bamco, aitwa nani huyu coach wa Sony, huyu trainer wa kipa wa Sony, huyu ako Mara FC, ndio alikuwa anaweza travel all along mpaka Agro. Na pia tulikuwa na Onyi Willis na tulikuwa na Onyi Frederick wa Chemo, alikuwa anaweza move in akuja tutrainishe.
So tizi ilikuwa mnadu more of diving ama?
Naweza sema ilikuwa tu in general, ilikuwa basics, more of diving, techniques, ilikuwa tu.
Na saizi nini unafeel imechange kwa keeping? Because modern football makipa saizi vitu ni details. Nini unafeel imechange na time yako?
Kitu imechange saa hii, naweza sema training ya makipa wa saa hii na ile yetu ya kitambo ni tofauti. Kitambo ulikuwa unaweza pata kocha na kudivisha from post to post. Ray, from post to post.
For 2 hours.
Hiyo ndio ilikuwa form, unajua hakuna ingine.
Nakumbuka nikiwa KRA tulikuwa divishwa post to post, ndio kocha aone strength yako, aone strength yako.
Au umechoka.
Siku hizi hakuna vitu kama hizo.
Ndio alama zitoke.
Siku hizi hakuna vitu kama hizo. Siku hizi unaona system inaenda ikichange.
No.
System inaenda ikichange. Siku hizi hata makipa siku hizi tunaweza anza ball kwa box.
Yeah.
Kitambo ulikuwa unaweza anza ball kwa box, Kenyatta na kupiga sub. Na joke. Manoa anakupiga sub.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
So
Speaking of Kenyatta, very interesting guy. Mi kuna time nilienda KRA trials for one, I call it the only trial nishaenda 1 hour pekee. Niliingia tizi hivi, ilikuwa pale Kenyatta, nikaingia tizi.
Hapo public works,
Good thing by God's grace nilikuwa nimepotea potea, so nilikuwa nimekamkaa shamalizana na mlima. Akaeka friendly, walikuwa wanacheza friendly, akaniingiza. Nikafunga bao mbili, nikaambia defender alikuwa hii side that tall guy alikuwa pale FC.
Nani Kala.
Anguyo.
Oh, okay.
Oh, Anguyo.
Niliambia Anguyo, sasa mi nimechoka.
Good.
Si nimefunga bao mbili, huyu msee amenicheka. Anguyo alicheka, aliniambia, "Ngoja, half ni nne." So half ni nne.
Alafu ni
So nimecheza, yeah,
Ulipiga 4 halves.
1 hour. Si lazima be 1 hour, 1 hour.
Kenyatta aligawa friendly mara nne, 30 30 30 30, and he's only looking at 5 players.
That, yeah. It has to be, yeah.
Mi nikamshow after 20 minutes, ni aje? No.
It's true.
Nimechoka nitoe. Akaniambia kijana mdogo, mazee, unaringa. Nikamshow zi.
Na feel mwili yangu haiko sawa. Si mi point yangu hapa ilikuwa kufunga, nikafunga nikatolewa. Akaniambia poa, come back the next day. Nikakuja the next day akaeka mlima, alieka mlima 6. Mi nilipanda tu mlima hivi kaa nimeenda home. Unajua vile kuna vile unapiga mi nilipanda tu kaa nimeenda home.
Asubuhi.
Sikurudi tena. So the question I have for you is, wewe ulikuwa KRA. Katikati ya KRA na agrochemical, unaweza sema ni wapi ndo kuna ball kulingana na the modern standard? Sio conditioning, ball. Pale mlicheza ball, pale ulikuwa una enjoy at least hata kwenda tizi. Ni wapi?
Naweza sema KRA nilikuwa na enjoy, but pia tulikuwa tunaumia, lakini tulikuwa tuna enjoy ikifika time ya game.
Kitu inatoka.
Ikifika time ya game tulikuwa tunaweza piga game hata 90 minutes ikiisha bado tunajiuliza haya imeisha aje?
Fitness iko intact.
Fitness tuko juu. Unaona, pumzi iko.
Fitness iko juu.
Pia naweza sema kidogo, by then kulikuwa na kitu inaweza tu sustain. Siwezi sema
Good money, at least unaweza lipa bills, uko na do ya tizi, do ya kubuy equipment, because unakumbuka Thika do ya boots ni kitu tulifightia for I don't know how long do itoke.
ulikuwa unaweza, yeah.
For them I'm sure wana kitu kama do ya boots, hiyo ni kwa mfuko yako.
Haikuwa.
Na hizo timu zote umeplay, welfare ilikuwaje? What was your first salary? What was your highest salary kwa ball? Na did you save ama ulikuwa unaduaje?
Welfare ilikuwa poor by then, but mshahara yangu kubwa sana ilikuwa ni 22,000. Hiyo ilikuwa ni mshahara yangu KRA.
Timu gani?
Na hii 22K unapangaje vitu?
Wewe ulikuwa unaipangaje? Inatoka alafu unaipangaje?
So hii 22K,
Yeah.
kumbuka saa hizo nilikuwa nimeshaoa, niko na mama.
Wow.
So hii 22K, hii salary sikuwa naitegemea. Nilikuwa na make effort first 11 lazima nikuwe ama first 18 because kulikuwa na allowance.
Allowance ni ngapi?
Home ilikuwa ni 3500. Home game, yes.
Kiwin ama ukiwa tu kwa kikosi?
Tu, hiyo ukiwin.
Kiwin. Okay.
Ukiwin ilikuwa ni 3500.
Yeah.
Alafu pia kulikuwa na zile tip ndogo ndogo za mkienda guest rooms, kuna zile to save, unapata kidogo kidogo unajiekea. Yes. Mkienda away, tuseme kama Naivasha, tulikuwa na unapata uko na kitu kama 12,000 kwa mfuko na game ni moja. By then, kabla tuguze ball,
Kabla hata uguse ball.
Na hiyo time hiyo 12K ulikuwa, hiyo 12K ulikuwa unarudi nayo home?
Si ilikuwa inatoka.
ya hiyo ulikuwa narudi nayo home.
Ongea kweli.
Hiyo nilikuwa narudi nayo home.
Hakuna kitu una spend kwa njia.
Kitu naweza sema nilikuwa naweza tumia kwa kuspend, unajua ilikuwa ni tip ndogo ndogo.
Yeah.
Unaona, umepewa breakfast so 3. Huwezi kula so 3. Umepewa lunch punch.
Hiyo time.
Huwezi kula lunch yote punch hiyo time.
Hiyo time sahi ni noma. Hey.
Saa hii ni noma.
Sahi ni noma.
Sasa inabidi tunaenda mahali, mnajisqueeze ki players, mnafanya kitu, tunaenda kwa hoteli moja, mnakula kigroup, inakuwa ni cheap pia. Juu pia kubargain, tulikuwa tuna bargain ndugu yangu, because unapiga hii pesa pia ndio fare yako, ndio transport yako ya mwezi mzima, ya hiyo wiki next.
Ya mwezi mzima. Mwezi mzima.
Juu hiyo wiki next mnaingiaga Nairobi hivi kama next day mmeanza training.
So una need kitu
Hauna time ya kurest, at least ile savings uko nayo ndio.
Na kwa wale ma goalkeepers wana grow up sahi, wewe ulikuwa unafanya nini extra? Because nimenotice ball ya Kenya si maplayer, tuambiani ukweli. So papa na kama nataka kuwa striker, but simwambii zile extra nilikuwa nafanya kama rodi, mlima, maybe ball work. Wewe ulikuwa unafanya nini extra ku keep fit? Because tizi ya coach I'm sure ni 2 hours.
ya kudive post to post.
After hiyo unadu nini?
For example, team ya KRA sikuwahi ona siku yenye makipa sisi tumewekwa chini ati hii ni session yetu ya makipa. Haikuwa.
Ilikuwa ni twende tupande mlima kama striker, na mimi hiyo ilikuwa inanilemea. Mimi hata walikuwa wananizunguka. Narushiwa maneno nje nazungukwa, lakini na niko sure
Hata kufunga.
tukifika kwa ground after ile mbio ya mlima na ya uwanja, tukirudi pale tudaivisha, nilikuwa namaliza nini session yake mpaka alikuwa anashtuka.
Ah,
Sasa tena wale walikuwa wananishinda na mbio ndio wanarushiwa maneno, kaeni kama Ong'er, kaeni kama Ong'er. Unaona? Kitu nilikuwa nafanya extra ni tulikuwa na Valdo. Valdo Ulinzi.
Okay.
Yes.
One of the best coaches sahi kwa game.
Yes.
Ah, wako fiti.
Yeah.
In Dagoretti Corner. So nilikuwa natafuta Valdo, mimi nilikuwa natafuta Valdo mimi mwenyewe. Anatoka hata Ulinzi, anambia buda, ukimaliza shughuli zako, hebu safiri ukam Nairobi. Valdo alikuwa anaweza kuja na balls kutoka Ulinzi. Anakuja kudaivisha Ong'er. Na uwanja saa hiyo ni mchanga na jua imewaka. Lakini sasa nilikuwa nabebanga mtungi ya maji.
Wapi huko by the way, ulikuwa unastay wapi?
Dagoretti Corner by then.
Also ulikuwa unapiga tu tizi pale karibu na mtaa.
So alikuwa na train NCC hiyo ground.
Hapana. Kuna hii field saa hii ma mechanics wamechukua pia hapa Dago.
Wa bro, ulisema hii kitu infrastructure. Noma.
Okay.
Yes.
So hapo ndo mna train.
Hapo nilikuwa tuna train, Valdo ananifungia makamba hapo. Nadaivishwa mbaya, nafanywa fanya kila kitu. Nimemwaga maji mpaka chini.
Now let me ask you, hakuna like maybe youngster alikuwa ana look up to you mwenye alikuwa anapita hapo hata akienda home anaona una train, hata alitry kujoin hizo sessions? Nothing.
Nilikuwa na vijana wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Manu. In fact saa hii ameshikana na coach mmoja pia pale Dago anatrainisha Santos Youth.
Hiyo ni poa.
Yes, huyo kijana pia alikuwa ananifuatilia sana. In fact kuna time hata nilimtuma mpaka KRA.
So anakaa una train
Lakini sasa ni unajua tu mambo ke coach wetu vile alikuwa.
ile mlima bana, mtu wangu.
Na hiyo mlima na maneno.
Unajua watu wa Dago wengi wamecheza KRA.
Eh, wengi wengi, majority, yeah.
Kulikuwa na Suka, kulikuwa na Suka, kulikuwa na
Suka,
Suka iko chini.
Masha,
bwana Masha,
Masha ya.
Lakini Masha alicheza sana.
kulikuwa kuna wing
We.
Kulikuwa na Rooney. Rooney pia.
Rooney, kuna winga amepass manze.
Ah, ilo
Nilikuwa naye City Stars.
alipasa.
Kadona.
Kadona.
Kadona alikuwa striker.
Kadona.
Manze, may his soul rest in peace manze, alikuwa.
Agi, eh. Agi alikuwa no, alikuwa noma. Noma sana.
So hiyo ndio ilikuwa timu yako.
Kadona alikuwa, hiyo ilikuwa ni kikosi yangu.
Alikuwa super, huyo alikuwa super. Eish.
Na kwa hii career yako yote, who's your best football friend?
Best football friend.
Mpaka sahii mnaweza chapa story, unajua football hatukuangi na mabeshte wengi.
Player ama coach? Player.
Any.
Player. Then unaweza tuambia pia your favorite coach. Yeah.
Player niko na Steve Biko. Mmoja saa hii ni coach, sijajua, nafikiria yuko kwa timu fulani. Ni coach saa hii.
Mnaongea mpaka leo?
Tunaongea mpaka leo.
Okay.
Niko na Umeme hapa.
Okay.
Jamaa pia amekuwa mtu wangu sana. Naweza sema hao ndio watu saa hii tunaweza keep in touch sana. Number 3, we pia Ray nimeanza kukutafuta. Basi kuna mahali pia uliniuza. Wewe jua alininyang'anya kikombe nikiona bana. Sasa hiyo nimepiga masave zangu kaa 4 5.
Akawasi akawapeana.
Akapeana bana.
Naeleweka.
Na coach, who was your favorite coach growing up all the way kucheza pro? I'm sure kuna coach wale wenye manze una feel, manze umse ali play a big role. Kwangu mi nasemanga sasa nimekuwa coach na appreciate sana Matano.
Sitaki kucheka.
Nilikuwa naye kiasi but na appreciate sana.
Yeah.
Yeah, I think inakuanga hard for wase kuelewa why, but if I think about it, ndo coach alikam pale FC akaniambia utafunga bao 8 ama 10 utake usitake.
It's true.
Hakunipea space ya kupiga nyoso. Aliniambia kitu anataka na nitaifanya hata kama sitaki. So for you, nani alikuwa coach wako? Nani alikuwa hiyo kwa hiyo career yako yote?
Kwa hiyo career yangu yote naweza sema Coach Kenyatta ameplay part kubwa sana kwa life yangu.
Yeah. Despite negativity yenye alikuwa nayo, pia nilikuwa nazitake positive na ilinisukuma sana. Number two, nilikuwa na coach Odijo, the teacher. Odijo ni amekuwa mentor wangu pia. Yeah.
Ah, ni poa manze.
Wacha nilete
Ati papa, kuna swali moja wewe utaka kuulizaga sana na ni poa Ongera amekam. Hii mambo ya ndumba. Wewe utaka kuuliza story ya ndumba sana.
wa ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja hata kwanza tuingie kwa hiyo ya Dumba. Ni a very good question. Ngoja. I also wanted to add another dimension to his question. Who was the worst player ulishaiona? Nyawezi, jamaa wezi.
Mradi.
It's good people need to know the truth, eh?
Mradi.
Lazima iwe
Na pia your worst coaching experience. Hizo vitu mbili pia ni muhimu. Na usiogope, uko sawa, unajiweza, hakuna kitu ita happen.
Ah, mi hujitambua. Mi hujitambua. Mi husema sijaiona the worst player because
Hakuna mzee uliwaiona ukasema wa
blunder.
kwa trials tumeona wengi, but kwa pitch unajua kuna ile tunasema good day in the office and bad day in the office. Yes, hizo will happen. Lakini player bland, player mwenye hajiwezi sijaiona.
Hujaiona. Ah, okay, so now back to Umeme and my question. Dumba iko kwa ball. What was your experience na Dumba kwa ball?
Dumba iko bro.
Ama wewe uli stay away from it? Ulikuwa na Bible kwa bag ama unaweka nyuma ya post? Sijui. Tuambie.
Bro, dumba iko.
Uliona, uli experience first hand?
Dumba iko, nime experience. Na hiyo kitu mi husema mpaka wa leo. Hata nikiona huyo Jagola amepost kitu, mi humwambia, "Wewe bana, wewe ndo ulini waste agro. Wewe ndo ulini waste agro. Wewe hata kwa mtandao hapo hufai kuona kuwa." Mi mrushe maneno, siwezi danganya.
Bro, hebu tuambie, what was that like? Tuambie your experience. Wase wengi wanataka kujua juu kuna msee saa hii ako tizi ana change na ajui kuna msee hapa anakaribu na kumchapa na hii kitu, vitu tena ziende.
Yeah. Yeah.
What was your experience like?
Bro, mi kwanza kwa department yetu ya makipa nimedeal na makipa karibu wawili. Uzuri unajua mi nawaambiaga tu kwa macho. Huyu kipa wa Agro mzee, sitaki kumtaja jina, ukitaka nimtaje mi nitamtaja. Lakini saa hii
Au simtaje.
Itameza. Ashatulia sahi.
huyo kipa hiyo ni Kiumi Agro, aliepa Friday. Unaona ile squad inachaguliwaga Friday. Alikuwanga second keeper wangu. But hiyo game ya Sato alikuwa anataka kuicheza because ilikuwaga ni ile Moi Golden.
Ah, okay.
Ilikuwa inaitwaje?
Moi Golden. Ilikuwa Moi Golden hiyo time.
Si Moi Golden, eh, Moi Golden.
Ilikuwa ni Moi Golden.
Cup.
Yeah.
Moi Golden Cup.
Yeah.
Sasa ameepa kikosi, hayuko kwa squad ile ina train kwa field. Hajapiga simu, sisi makipa pia hajatuambia. Sasa tukabaki makipa wangapi?
Wawili.
Wawili. Ule third keeper. Hiyo ni kislide nichukue ball, hata watu walishangaa. Kesho yake Ngware ati ameingia kwa kambi, ameingia saa 10 asubuhi. Ametoka wapi? Makipa si upiga na simu, buda ukoaje? Unaendeleaje? Umepata hii injury, tunatembeleana. Lakini huyo Jagola hakuwahi nitembelea. Hata hakuwahi uliza tu ule msee alikuwaje ama nini. Nasikia hata vile aliingia kwa kambi. Hakuwahi uliza tu ule Jagola aliumiaje ama nini. Hakuwa. So hiyo ilinifanya nikajua huyu mtu amenitembelea. Unaona? So zile game za home nikienda na limp, nikienda ku encourage team, ananilenga. Unaona? So hapo ilifanya kajua hapa kuna kitu.
Was that the only experience ama hiyo tu ndo inakuanga close to your heart?
Naweza sema ni hiyo tu.
Juu wewe si unajua Koke?
Okay.
Yeah.
Koke ule midfielder ucheza box to box number 6. Think saa yako Poi.
Oh.
Koke aliniambia mazee kuna time alikuwa trials nini AFC wakiwa Western.
Oh.
Ananiambia mazee usiku analala anasikia tumbo imejaa.
Maji nini?
Imejaa, sijui imejaa hewa, sijui imejaa nini.
Tizi ikiisha amepona. What's that? Sincerely, hiyo ni nini?
Yeah, it's crazy.
Ball, cheze tu ball ni 1 hour, 1 hour 15 minutes. Tunaenda through all that process.
Noma.
Yani
Iko hii kitu iko ilinihapenia nikiwa Bandari 210, 210, 209. Ni kitu niliona hivi hivi, yani hivi na macho ndo hii. Lakini sasa hiyo time game sijui ni hiyo. Mimi naona tu juu nimefika, mimi ndio nilikuwa chelo Nairobi peke yake. Alafu kidogo jamaa wa bara nani, marehemu Soja Charles Sanders, may your soul rest in peace, alinipeleka huko. 'Cause nilikuwa hiyo time nilikuwa versatile, nilikuwa nakimbia kama kitu kingine. So hawa jamaa pia wanataka zile ball Uswahili, mimi nataka nikiwe ball kwa space.
Ukimbie.
So chale moja alikuwa anaitwa sijui Abdi sijui nani. Nilikuja ku notice ile tulienda kwa tumekuja game Nairobi, game ya Kahawa na Bandari, tuko kwa room.
Yeah.
Akienda kuoja football, tukiwa kwa room, si utembea ndethe. Si unajua tuko wawili. Na ndethe, unaenda kuoga kwa ndethe, unaficha nini? So yeye hataki, mimi natembea ndethe, sasa kwa form ni gani hapo? Lakini sasa ya kwenda kuoga, yeye hataki, ananiambia nitoke nje kwanza.
Yeah, sana shaka.
So nilitoka, nikirudi accidentally nikapata hapo ndethe. Mazee zile vitu nilijiona kwa mwili chali. Hiyo kuchanjwa hiyo huku kwa miguu, kwa thigh, kwa amechanja like literally.
Maalama. That's why hakuwa anataka kutoa nini?
Amechanjwa huku, amechanjwa, amekatwa, anakatwa ni kwa hizo majivu and all that. So nilikuwa naambia, but nilijiona mimi mwenyewe. Juu jamaa tukiwa Coast mazee anapiga dabu, yani zile out of this world.
I make sense.
Lakini akienda Nairobi ana disappear. Because Nairobi hawezi. Because Nairobi game ilikuwa ni kwa saa 10 rei. Waswahili wanataka game iko saa 7. Watu wa Nairobi hizi game ya NSL saa 7. Hao wanataka game iko saa 7 because of weather advantage. So game ilikuwa ni kwa jioni, anasema mimi saa 10 siwezi cheza bana, kidogo weather noma bana. Sasa hapo ndio mimi nafurahia.
Eneo Kiswahili yako.
So siku hiyo ndo nilijionea, tukirudi Coast, I think aliambiana huyu jamaa kidogo ana heshima. Atembea nini? Nikamwambia itabidi utafute shughuli nyingine. Ndo hapo ndo nikajua, okay, hizi vitu ziko because sorry to take your time. Kabla game tuko na mboga kila Friday lazima kila mtu atoe so mbili so mbili.
No, it's good. It's good, it's important.
Mimi nilikuwa stoagi. Hiyo so mbili naenda kwa Karumanzira. Si anaenda kufanya mambo zake.
Ndo win game.
Ndo win game. So mimi nilikuwa sitoi, then inabidi
Auchezi. No, unasema sasa kama kila mtu kama first 11 yote wamepiga dumba na wewe utachezaje?
si ndacheza lakini second half. Utaanza. Mimi nakwambia nilikuwa naingizwa second half, which is ilikuwa inanisaidia pia because Kapela bench unaona game.
Wewe utaleta hiyo kitu chini.
So chali yangu mmoja anaitwa Omar akukosa hiyo thing alisha ball. Yeye ndo aliniambia kuja nikuonyeshe yule jamaa ufanya mambo kiwanjani, unajua yeye alikuwa anatumia cocaine hiyo time alikuwa hizo maunga. Kimchezo unafikiri huyu jamaa kwa zile maunga zake ananipeleka kwa jamaa mmoja kitu saa 2 usiku. Sinaenda miche la Nairobi natembea nini nini. Akaniambia ule babu bana ndo anafanya vitu pale kwa kiwanja masaa yake masaa 4 usiku hivi. Akamshow, mimi saa 4 mimi nalala. Kumbe wapi? Nikasema leo lazima niende leo. Because nini imekuja Thika Nairobi imekuja Mombasa. Si 9:55 natoka kwa keja yangu. Pole pole giza, Waswahili bado wanatembea sana usiku. Mimi huyo kwa kiwanja nikatulia kwa kona nyingine, nimetulia tu hivi.
Oh, unamcheki tu.
Namngoja, namngoja. Buda atokea ama ilikuwa ni Kiswahili. Mimi nakwambia huyo buda alitokea. Alitokea sasa ile nilikuwa nimechoka na hii sasa ni almost 10:30. Ndio buda anatokea tap na kanzu ya white.
Akaingia grao.
Alisimama katikati. Whatever he did there, yeye ndo anajua.
Wow.
Mimi nilimuona ile uoga ikaingia keja. Na nikaoga, nikakula, nikalala. Kesho kitu ilifanyika Otiato, sasa ni coach I think pia. Striker mjedi sasa kuziwani coach. Aligongana na jamaa hapo katikati. Teta alipasuka hivi, yani niliona hii mfupa na hii boni. Hii boni. Unaiona hivi literally hii boni ya mtu ndio hii. Ushalie tu mwingine ako fiti. Otiato analia analia hapo chini. So hizi vitu ziko. But siwezi believe, but they are there.
Bro.
Na tulichapa ngapi? Just 3.
3.
Three.
Na hizo bao mbili nani alifunga? Mimi niliingia second half kwa bao mbili second half.
Na wewe si mtu wa dumba.
Mimi si mtu wa ndumba. Alafu wanajam nikifunga hiyo pia hawafurahii, unajua wanajam hii because haileti ile kitu walikuwa wanataka. Objective yao jamaa ilikuwa ingi. So ucha anakaa kabisa ingia second half ndio hizo bao mbili. Mimi sitoki ruabe. Kila Friday lazima so mbili lazima itoke. So it's there.
Steve. Ah, mambo ya Dumba achana nayo. Steve.
Re, kuna kitu Re anajua lakini anatuficha.
Steve.
Anaficha, anaficha.
Namjua.
Sasa tuwache tumewacha.
Steve. Your top 3 goalkeepers Kenya all time. Na ule kipa unafikiri saizi ni the best kwa KPL. Unaweza sema venye tu unafikiria.
The first three, eh? The legends ama Okay.
Any.
Niko na Francis Onyiso. Huyo jamaa, nimemkuwaga nimemrank ile mbaya. Yes, number 2 niko na Origi
Arnold.
Arnold. Huyo ni mtu na salute sana because huyo tu ndio kipa nimeona anaweza piga drop ball kama zangu.
Oh, ulisema hiyo kitu alitoa kwako.
Sijui kama alinyemelea ama ilikuwaje. Alafu number 3 niko na Boniface Oluoch. Na Boniface Oluoch pia ni anaweza piga drop ball kama zangu. Wewe unajua, hata leo unajua.
Ah, ulikuwa na pieces gome, ulikuwa unapiga.
Drop ball zangu nilikuwa napiga left right. Zilikuwa mguu left right.
Na saizi kwa game ya sahi, what do you think? Wale wase wako national team sahi tuko na, I think, Ian Otieno, kuna
Matasi.
Makipa wa kuchapa adai kwa nywele pale camp.
Matasi, kuna Brian, nani Saha ako pale Gor. What do you think sahi KPL?
Yeah.
Do we have quality? And for you, kama umekuwa ukiwatch, una feel nani ako poa saizi as the best ama ako close to hizo levels?
Pia kama wakuwezi unaweza sema usiogope. Nasemaga tu.
Ray naweza sema Matasi yuko top. Unajua tunamcriticize tu juu ya hizi mistakes ndogo ndogo, eh?
Swear, yeah.
But he's the best.
Okay.
Number 2 niko na huu kipa alitoka KCB anaitwa Brian.
Oh, Brian. Ameenda Bandari.
Ameenda Bandari.
Bandari, eh? Ah, okay.
Brian is the best because distribution, technique.
Distribution.
Unajua saa hii modern keepers ni tucheze, cheza na defenders.
Ana iko part of the playing unit.
Yes.
Yeah, lazima uko kwenye.
So Brian namrank top for now kwa Kenya mzima. Brian is my number 1.
Okay.
Matasi number 2.
Okay.
Yes.
Hiyo ni poa. Na nilikuwa nataka kuuliza best moment kwa football na the worst moment.
Yeah, the worst moment, wacha nianze na the worst. The worst moment ni ile tukicheza na Posta, KRA na Posta City Stadium.
Ile ya kupanda Premier.
Yes.
Nani alikuwa na nani alishika? Ni ulishika ama ni Bobo?
Si hiyo, si hiyo.
No.
Hiyo.
Si hiyo.
No.
Bobo amekuja nyuma yangu.
Walikam nyuma yako. Basi hiyo ni ya 20.
Kuna hii game tulipiga na Post po hii, ni mulitupiga 2-0.
Yeah, tulichapa 2-0, then tukaenda kucheza City Stadium na Mathare Youth.
Ilikuwa 2-0.
So mulipata ripoti kwamba tumeshinda this other side.
Yes.
So hamkupanda, sisi ndio tukapanda.
Hatukupanda.
I think it's the worst moment.
Hiyo game pia ilikuwa na determine ni sisi ama hao.
Ilikuwa very worst moment, yeah. Yeah, it's true. Yeah, kabisa.
Naweza sema makochi wengi walikuwa pale kwa pale juu. Alafu hiyo time pia ofisi yetu ya KRA walikuwa wanajua Ong'er ukipa ni mfupi lakini yuko top. Naweza sema nilicheza hiyo game vizuri, lakini ball ni ball. Tusker nini Poi walitu overpower. Wakawin hiyo game. Yes, naweza sema ilikuwa the worst because nilitoka hapo kama si mimi. Hata hiyo meeting sikuenda, nilienda kama nimechukua mat nikaenda mtaani.
Immediately tu after game.
Immediately.
Yeah.
No, yes.
Okay. Now,
Best moment.
best moment.
Best moment ni game yetu na Bandari. KRA na Bandari, City Stadium, the same field.
Yeah. Hapo tukicheza study nakumbuka, yeah.
Tuliwapiga 5-0.
Tulipiga five na alibreak, alikuwa kwa kiwanja.
Alibreak alikuwa kwa field.
Noma mbaya.
Katolila.
Katolina hatari mbaya.
Na hiyo game ndio ilifanya nilipanda ndege. Hiyo game ya Bandari.
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka ile kikosi ya Nurdin? Si Nurdin alikuwa area. Mimi Nurdin alisema nataka ukipa.
Okay.
Na hiyo ndio hiyo game ndio ilifanya pia nipate passport yangu ya kwanza.
Nice.
Yes, so naweza sema ilikuwa the best.
Okay, hiyo ni poa. Tuko na shughuli hapa, tuna try ku empower former players.
Yeah.
Hopefully wase wata support to try to get avenues, wase wa get my jobs, wase wasaidiwe, because life after football Life after kuplay for any sportsman, sports lady ni hard. What is your opinion on it, and what do you think should be done to make lives of players zikuwe better after kustop?
Ray, hiyo ni point poa, na naweza sema kwa saa hii manzee welfare ni kitu ya maana kwa players. Alafu pia naweza ambia players manzee, ukipata kitu kidogo saa hii manzee, spend it wisely, because imekuwa ngumu,
So,
imekuwa ngumu tu sana. Ray, imekuwa tu ngumu, na nafikiria hizo tu ndo vitu inaweza fanya tusaidike kama wachezaji wa saizi. Number two, mi nashukuru sana vile mmeingilia hii maneno because players wengi wanaumia hata saa hii. Na Umeme alisema hii kitu, kuna player anacheza KPL analipwa 12K bro. Unalipwaje 12K? Na wewe ni player unacheza KPL. KPL ni ligi kubwa.
Yeah.
Ni ligi kubwa sana. So naweza tu urge football as a whole, at least tuangalie welfare ya wachezaji. Hiyo tu ndo kitu naweza sema.
Okay. I think my parting shot, because najua pia lazima pia tusukumane na wenye life inakam.
yep.
Parting shot before Papa amalize ni wewe sasa unadu nini? Na kama tunataka kukusupport, tunakusupport aje? Uko wapi? Unapatikana vipi? Because the main reason for us ni kutry kusupport former players.
Yeah, hizi si bedtime stories ati tuko tu
So tunaweza
Yeah, it's true.
hapa.
yeah, so parting shot yangu ni manze, unataka usupportiwe aje? Unakwanga wapi? Unadu job wapi? Exit yako ilikuwa nini? Kimalizia.
Ray, mi after hii mambo ilikuwa ngumu kwangu, ma injuries ziliniandama. Juu nakumbuka nikienda kusign KCB, tukitrain pale Toyoyo, nilibang goti pa tena goti ikatoka, the same leg. So ilikuwa ngumu, but nashukuru Mungu, ilipata hiyo, ilipata power haraka haraka sana. So ile kitu niliamua kudu, niliamua nisikue naomba. Ray, mi nikaingilia uochi, nikakuwa uochi. Nimepiga uochi karibu miaka. So kupiga uochi, jamaa kaniambia, "Mzito, kuna mahali hapa tunaweza anza hii kazi ya ubonsa." Nika shift to body.
Okay.
So mi nikapiga job kwa club ka body. Hiyo ndo job mi hufanya mpaka saa hii. Nashukuru Mungu at least naniletea kitu kwa meza kidogo. Tena ile harakati ya kupiga chuma ile saa unajua nilikuwa napiga heavyweight, mgongo ikatokana, disc zikaachana, so tena nikarudi kama kilema. So Ray, ilikuwa ngumu. Kuna maplayers kadhaa nilikuwa nachapia, lakini sasa hakuna mtu anataka kutuma hiyo usaidizi. Ray, niling'ang'ana tu sana, ng'ang'ana sana, but hata saa hii mi hupiga hii job, but kuna vile naipiga. Unaona kwa club huwezi simama 6 to 6. So kuna time pia kidogo naepa nakaa chini because ile back bado nasikia inauma. Hii goti pia bado nikipiga heavy sana naisikia bado inauma.
Okay.
Yes.
Mi niko na two interesting questions for you. The first one, if you have two different players, on one hand kuna mse ako na option ya kucheza ball hakusoma. On the other hand uko na player na ako na opportunity either ingie let's say NSL ama KPL ama ende chuo. What Atudo likes to call go and do something else. What would you advise? Would you advise someone to chase their dream or their passion, follow football, or maze kama kuna kitu ingine unaweza fanya, if you have family money, if you can go to school, wachana na ball, enda chuo? What would you advise the young hii generation inakam?
Naweza advise hiyo comment ya Tudo. Manzee, ball ya Kenya ni noma sahi.
Kama unaweza chase kitu umeona inakuletea do, go for it.
Achana ball.
Wachana ball. But kama unajua saa hii mimi naweza sema pia angalia background yako. Ukicheza ball upate injury, what will happen? Maybe background yako iko poa, ukicheza ball upate injury, familia itakusaidia. Unajua most players si wale wanatoka ubabini. Most players wanatoka chini.
Huku down.
So advice yangu ni moja, ball ni poa pia. Siwezi sema ball ni mbaya. But at now naweza advice wachezaji wetu. Manze, hata kama unacheza ball, weka plan B. At least weka, hata kama ni biashara, weka kitu na kuletea kitu. Yes. So life after ball, plan B itakusaidia.
Haya, na my final question is tricky. I'll put you on the spot, but I think it's a good question. Your wife, did she add or subtract from your career? Especially umetuambia alikam kama bado uko grao.
Hey Ray.
Sio lazima hiyo Papa amekuweka kwa hotspot.
No, swali poa.
Zi mazee.
Swali poa. Swali poa. Ray, huu mtu alisubtract sana.
Alisubtract tu kwa career ball.
So manze.
Kucheka.
Zi wase, guys need to hear these things. We take it as a joke.
Ray.
Guys need to hear these things.
Huyo.
Because sahi kuna player sahi somewhere amekaa mahali anaambiwa na dem, "Babe, I love you, hata usiende tizi, wachana tizi, uko sawa."
Hata professional players so wanapitia tu the same. It's all the same.
So yeah, please take us through that journey, manze. Unasema ali subtract. Najua unampenda sahi, mshajenga life imefika somewhere, lakini as a player, tuambie, take us through that experience.
Manze, mama wa kwangu tuliachana naye. Alisubtract too deadly. 99%.
We.
Yes. So hizo ni challenges tulikuwa tunapitia kwa field. Alafu pia tuka nini. Lakini sasa ule wa saa hii at least kuna ameadd kitu. Ni poa, players pia, watu kama wakina Ray, unajua Ray usiweke kila kitu kwa umama. Unasikia, weka vitu kwa mother, kwa madhe. Unaona kama ule player wa nini?
Javinho. Ilikuwa Ebue actually, Ebue.
Ilikuwa Ebue.
Alikuwa
Huyu alisoma pepa kama sijui alikuwa ametei ama alikuwa nini.
But ni love, ni love, okay, ni love.
Ana sign vitu kama hakuna kitu kama
Bro, kuna kitu dem akikushika, I've experienced this once.
Ni love.
Dem akishika the temple of your head and your belly akurub. Whatever she's saying at that point, utakubali.
Kusha. Unakubali.
We, papa.
Utakubali.
We, manze.
Hata unaweza sema kulipe salary kwa account ya mrembo. Unacheza wewe bana.
Wacha tumalize hapo show manze. Kama unataka kutusupport, come on board. Imekuwa poa sana na Steve hapa.
So.
So like, subscribe, follow manze. Asante kwa support. Thank you.